Ama hakika nyumba iliyotawaliwa na kuishi mashaitani wa kijini huifanya nyumba hiyo ikawa na migogoro na mizozano. Baba na mama wanazozana hawaelewani, watoto kwa watoto wanazozana hawaelewani, wenye nyumba hii wanazozana na majirani hawaelewani, familia na ndugu wanazozana hawaelewani. Nyumba inayokuwa imezungukwa au inayoishi na mashetani wa kijini huwa na kawaida ya kuwa na mizozo isiyokwisha. Balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu anaijua nafsi yake. Ni nyumba ngapi zina mizozo kwa sisi tulio mbele yetu hapa? Nyumba ngapi zina mizozo? Kuna watu wamekuja kwenye dua, mume hajamuaga mke nyumbani wala mke hajamuaga mume nyumbani, hawazungumzi. Wameamka asubuhi, mume kaondoka, kakunja mdomo, utafikiri mpira umejazwa upepo. Kuna watu imefikia mahali wanapeana pesa za matumizi kwenye nyumba kwa kuandikiana karatasi. Hawasemi, mume anaandika karatasi, pesa hiyo nimesema ni ya chakula na matumizi ya mtoto ya shule, ole wako itumike kinyume chake. Anaweka mezani, akimaliza naye anaandika, na leo nimepika ugali maharage kwa sababu pesa ilikuwa haitoshi. Hamna mazungumzo. Kuna ndoa zimeathirika na mashaitani wanaoishi kwenye majumba. Ndoa hizo zimekuwa na mizozo isiyokwisha. Kwa mwaka wana mizozo ina raundi, utafikiri ligi ya Tanzania ya mpira wa miguu. Mwezi wa kwanza wana raundi 2 za mizozo, mwezi wa tatu wana raundi 2 za mizozo, mwezi wa 4 wana raundi 6 za mizozo, mwezi wa 12 wana raundi 8 za mizozo. Yani inafikia mahala watu wamekuwa na mizozo kwenye familia, watu wamekuwa na mizozo kwenye ndoa, watu wamekuwa na mizozo katika nyumba, mpaka idadi ya siku wanazogombana wenyewe pia hawazijui. Na mengine wanagombana kwa mambo ya kijinga tu, kwa sababu ya sheitani aliyojenga makazi katika familia, katika nyumba yao. Iko mizozo imesababishwa na mtu kazidisha chumvi tu katika chakula. Kuna mizozo mwanamke kafua kasahau kuondoa doa tu wakati wa kufua. Kibinadamu nguo zilikuwa nyingi, kasahau kuondoa doa moja katika nguo hiyo, anakula makofi mpaka anajuta kwa nini kaolewa. Ziko familia shetani kajenga mizozo, mke au mume ni mlevi, wakikutana kwanza ni kutukanana tu. Imefikia mahala baba na mama wamekuwa walimu wa matusi mpaka watoto wao, mpaka wale watoto wao wamekuwa mafundi na mabingwa wa matusi katika familia, kwa namna wanavyopenda kutukanana wazazi, kwa sababu nyumba imeguswa na mizozo, nyumba imeshikwa na mizozo. Na sababu za kushikwa na mizozo nyumba ni sheitani anayeishi katika nyumba hiyo, majini wanaoishi katika nyumba hiyo.